Na kwingineko, mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha chai cha Rukuriri, Joseph Rwanjau, amekosoa mapendekezo ya kuanzisha upimaji wa ladha ya chai kwa kutumia mashine, akisema kuwa mpango huo hauwezi kutekelezeka na kusisitiza kwamba kuonja kwa njia ya kibiolojia bado ndiko kunakoaminika na kutoa matokeo sahihi zaidi miongoni mwa wanunuzi wa chai. Aidha, Rwanjau ameonya kwamba kuwalazimisha wanunuzi kutumia mfumo wa kimitambo kunaweza kudhoofisha uhalisia na ushindani wa chai ya Kenya katika soko la kimataifa. Akizungumza katika kikao na wajumbe wa kamati za vituo vya ununuzi wa chai kutoka maeneo yanayolihudumia kiwanda hicho, Rwanjau alielezea wasiwasi wake kuhusu kuchelewa kukamilika kwa laini ya usindikaji wa chai aina ya Orthodox, akisema ucheleweshaji huo unazuia juhudi za kiwanda kuongeza marupurupu ya wakulima.
Kwa mambo ya kutesti chai, sisi kama viongozi wa Rukuriri ama wa East, sisi tuna prefer hiyo inaitwa biological testing. Hii scientific testing hiyo haijawahi fanyika. Hata ukienda kwa wines, kila kitu ambayo inakuwa tested. Test ya binadamu haiwezi kuwa kama ya machine. Kwa hivyo sisi tuna prefer, unajua wale wanakuja kutest hiyo chai ni wanunuzi, ndio wanakuja kutest chai na ndio wanasema wanataka kutest namna gani. Tulijaribu hiyo mambo ya machine na ikakataa. Wanunuzi wakasema wataki, wanataka walete mtu awatestie chai. Kwa hivyo biological testing tu sisi tuko hapa. Tumekuja tukafanya mikakati vile tutaongeza mazao na mazao yetu tutaongeza na kuhimiza wakulima wachune chai na siku 7, na ndio tukue na majani mzuri na majani mingi. Wingi wa majani ndio inaleta cost ama matumizi chini. Kwa hivyo tukipata majani mingi pia nayo matumizi itakuwa chini, na hiyo itaelekeza kulipa mkulima pesa mingi.